Fursa hii kuishukuru kamati kuu na halmashauri kuu kwa kukubali kuridhia kwamba mimi niwe mrithi wa kada mahiri madhubuti anayejulikana kama Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Nchimbi ana uzoefu mkubwa sana. Ameingia kwenye chama akiwa kijana mdogo, hata ubwabwa wa shingo ulikuwa hujamtoka, na mpaka sasa ameendelea kuwa kada mwaminifu. Ninaona fahari kurithi kiti chake na kurithi kazi nzuri aliyoifanya kwa chama chetu. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Dr. Nchimbi amefanya kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa makamu mwenyekiti wawili wa Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara, na amefanya kazi kwa kushirikiana na secretariat yetu ambayo ina naibu makatibu wakuu, wakuu wa idara na ninyi wanachama wenzangu. Wanachama wa CCM ndiyo mtaji na rasilimali kubwa ya chama chetu. Kwa hiyo ninapenda kuchukua fursa hii kukupongezeni kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya chini ya viongozi wetu. Leo ndugu zangu, nilipokuwa nakuja hapa nilijua nakuja kukabidhiwa ofisi. Naibu katibu mkuu alinificha, hakuniambia kutakuwa na umati mkubwa hivi. Bila shaka mtaona hata miguu yangu ilikuwa baridi kutoka kwenye gari. CCM oye! Dodoma moto! Kujitokeza kwenu kwa wingi ni dalili nzuri kwa chama chetu, ni dalili nzuri kwa siku tunazoziendea kwa ajili ya kampeni na baadaye kukamata dola. Dodoma oye! Dodoma moto! Kwa upande wangu binafsi, kuja kama katibu mkuu wa CCM, na mnaona bado napata kigugumizi, katibu mkuu, kuja kwangu hapa kwa nafasi hii kwa kweli ni kutokana na ninyi mlivyonipa ushirikiano wakati wote nikiwa sekretari. Kuna kazi kadhaa tulizifanya pamoja. Kazi zile sina shaka zimechangia viongozi wetu kuamini naweza nikarejea tena. Nilifanya hapa secretariat, leo nimeona wenzangu wengi, nimeona wanangu wengi, nimeona ndugu zangu wengi hapa Dodoma.